أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا In huwa illa dhikra lil alamin. Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratu Al-An'am, tuko katika darsa iliyopita tulisimama aya nambari 73, leo tunaondoka 74. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar. Wa idh, wakumbushe Muhammad, qala Ibrahimu, aliposema Ibrahim li abihi, kumwambia baba yake Azar, ambao akiitwa Azar. Kuna kauli nyingi kuhusiana na Azar. Azar siye baba yake mzazi Nabii Ibrahim alayhi salam kama tulivyozoea. Azar kuna kauli inasemekana ni ami yake. Baba yake Ibrahim anaitwa Tarikh. Azar ni ami yake, lakini pia kuna kauli inasema Azar ni sanamu katika masanamu makubwa aliyokuwa akiabudia. Tunaelewana nafikiri. Wakumbushe kala Ibrahimu, aliposema Ibrahimi li abihi Azar, kumwambia baba yake Azar, yani baba yake mdogo. Na Ibrahim ni baba katika baba wa mitume, amepewa jina kuitwa baba wa mitume. Amezaliwa katika kijiji kinaitwa Ur. Kazaliwa katika kijiji kinaitwa Ur, katika mji unaitwa Kaldan, ndipo alipozaliwa Nabii Ibrahim. Na kuzaliwa kwake kuna kisa kilitokea kikubwa tu, ingawa sanadi yenyewe haiko vizuri sana, lakini ni vizuri kutoleana hicho kisa. Katika zama hizi za Ibrahim kulikuwa na mfalme akiitwa Namrud Kanaani. An-Namrud alikuwa na niseme waziri wake, na alikuwa na elimu sana, akiitwa Humurab. Nafikiri kuna darasa nilisema huyu Humurabi ndio asili ya alianzisha kutunga sheria hizi za kibinadamu. Zilianza katika zama za Nabii Ibrahim, na huyu Humurab ndiye alianza kutunga kwa kupokea kauli kutoka kwa bwana wake Namrudh. Namrudh akamwambia Humurabi, hebu kila siku tusikia sheria za ilahia ilahia za Mungu za Mungu, kwani siwezi kutunga zetu? Hebu tunga na za kwako na wewe, kwa sababu umesoma unajua. Kwa mtu wa mwanzo kuanza kutunga sheria zinaitwa alwadhiya ni huyo Humurab katika zama za Nabii Ibrahim akiwa na mfalme Namrudh. Namrudhi alikuwa anawalazimisha watu kumwabudu yeye. Namrudh alikuwa anawalazimisha watu kumwabudu yeye. Sasa katika makuhani wake na watu wa nujumu, katika wanujumu wake wakaja wakabaini kupitia elimu zao za nujumi kwamba kuna mtoto atazaliwa wa kiume, na wakampa taarifa Namrudh kwamba huo ufalme wako utaangamia kupitia mikononi kwa kijana huyo atakayezaliwa. Kwa Namrudhi akakifanya kama kile alichokifanya Firaun. Akakifanya kama alichokifanya Firaun, na yeye akawa anaua watoto wa kiume, lakini pia hakuridhika na hapo, ikawa anawatenga kati ya wanawake na waume zao. Wanaume wanachukuliwa wanawekwa majangwani huko, wasikae na wanawake zao, wasilale nao, ili asijepatikana mimba ya huyo mtoto ambaye yeye atakuja kuondoa utawala wake. Wanawake wakiingia kwenye siku zao ndio anawarejesha, wanakaa na waume zao, kwa sababu hata na wao katika sheria zao walikuwa mwanamke akiwa kwenye period wanakuwa hawafanyi naye tendo.
Kwa hiyo mwanamke akiingia kwenye siku zake ndiyo mume anaruhusiwa kukaa na nani? Na mke wake. Siku akitoharika tu basi mume anatenganishwa na mke wake. Ilifika hivyo. Ilifika hivyo. Sasa huyu baba yake Ibrahim Tarikh alikuwa ni katika waheshimiwa, naye katika waheshimiwa, na alikuwa nani? Namrudha alikuwa anamuamini sana Tarikh. Kuna siku baada ya miaka miaka kupita, katika hali hiyo ya kutenganisha watu na wake zao ili asijezaliwa mtoto, akapata shida yule Namrudhi, akawa ana shida kule kwenye ule mji, wakiwa wanaume wametengwa huko majangwani. Kwa shida ile akaona amtume huyu Tarikhi ende akatekeleze ile shida ambayo yeye anayo. Namrudhi kamtuma huyu Tarikhi aende kutekeleza hiyo utumwa ambao alimtuma. Lakini akampa tahadhari, akamwona na kuamini sana kwa sababu ni katika mtu wangu wa karibu, na kutuma ingia mjini ukafanye nilokutuma, lakini bwana usije ukaja ukamsogelea mke wako. Kamwambia siwezi kupinga amri hiyo. Kenda akatekeleza alichotumwa, akapita kwa mke wake kwenda kumsalimia, akashindwa kujizuia, akenda safari. Mshanielewa nyie. Safari hiyo ikabeba ujauzito Ibrahim. Yule mama ujauzito ulipoanza kujitokeza, akaona sasa hii itakuwa shughuli, Namrudhi akija akijua tutakwenda mimi na mimba yenyewe. Yule mama akakimbia, akakimbia, akenda akakaa sehemu huko maporini porini huko majangwani, akaishi huko mpaka akajifungua. Alipokusha kujifungua yule mtoto akamsafisha vizuri, akamfunga funga nguo vizuri, akamuweka katika sehemu, alafu yeye akaondoka zake akarudi mjini. Mtoto akaachwa huko huko. Na Ibrahima tunaambiwa katika ukuaji wake ilikuwa siku moja kama vile wiki kwetu, na wiki kama vile mwezi kwetu, na mwezi kama vile mwaka. Yaani enzi hizo mtoto wa leo sisi kwetu ana siku moja, basi ile siku moja kwa zama zile ilikuwa ni ukuaji wa wiki nzima. Na ule ukuaji wa mtoto kwa wiki moja anakuwa yuko vipi? Basi kwa zama zile ni mwezi mzima. Nafahamika. Na yule mtoto kwetu ambaye ana mwezi mmoja, mwajua kwamba mwezi mmoja anakuwa mtoto saizi gani? Basi huyo kwa zama zile anakuwa kama mtoto tayari ana mwaka mzima. Yani alikuwa anakuwa haraka haraka. Ibrahima alipowekwa huko, Allah akafanya miujiza yake. Unajua kuna watoto hunyonya madole. Miongoni mwa hao Ibrahima akawa mmoja. Kwa hiyo kaachwa kule, mama akamwacha akamkimbia. Yeye akarudi mjini. Akawa anakwenda akimchungulia chungulia, lakini hawezi kwenda naye mjini. Ibrahim akawa ananyonya mkono wake, katika vidole vyake Allah akapitisha miujiza, ikawa ndani ya kidole kimoja kinatoa maji anapata kunywa, kidole chengine kinatoa chakula, sijui tende, sijui nini. Kwa ufupi anapata vyakula vya kuishi, ananyonya vidole lake. Aliishi kwa hali hiyo. Alipokushakuwa kijana akarudi sasa mjini, na yeye anamuuliza mama yake, mama, we Mola wako nani? Anamwambia babako. Baba Mungu wake nani? Namrudhi. Namrudhi Mungu wake nani? Kaambia mwanangu, nyamaza, nyamaza, sitaki tena hayo maneno yako. Ibrahim akamwendea baba yake, ambia baba, mi Mungu wangu nani? Kaambia Mungu wako mama yako. Mama Mungu wake mimi, wewe mi Namrudhi. Namrudhi kamsukuma kibao, pigwa kibao kizito, ambia nyamaza, maneno yako hiyo hatutaki. Kwa ufupi tu, historia fupi ya Ibrahima ni hii. Na Ibrahima ni mtu wa daraja la 10 tokea Adamu alayhi salam.
Kingazi ukimwanza Adam alayhi salam mpaka kumfikia Ibrahima anakuwa ni mtu wa daraja la 10, kwa sababu binadamu wa mwanzo katika dunia hii anaitwa Adam alayhi salam. Adam alizaa watoto watatu, mmoja akiitwa Qabil na Habil na Shith. Sasa Ibrahima atoka huku kwenye uzawa wa Shith. Shith ambaye ni mtoto wa Adam alayhi salam akamzaa Idrisa. Kwa hiyo Nabii Idrisa anaitwa Idrisa bin Shithi bin Adam. Tunafahamiana vizuri eh? Idrisa akamzaa Nuhu. Mnahesabu au hesabu? Nasema Ibrahima ni mtu wa daraja la ngapi? La 10. Anaanza Adam, Shith, Idrisa. Idrisa akamzaa nani? Nuhu. Nuhu alikuwa na watoto wanne: Ham na Sam, Yafith na Kanaani. Hawa watoto wa Nabii Nuhu alayhi salam. Sasa katika watoto wa Nabii Nuhu, Ham na Sam na Yafith na Kanaani, huyu Sami huyu ndiye aliyeleta mlolongo mpaka akapatikana Ibrahima. Sam alizaa watoto wawili, Irama na Arfakhshad. Tunaelewana eh? Huku kwa Irama, Irama akamzaa Saleh alayhi salam, Nabii Saleh. Huku kwenye Arfakhshad, yeye Arfakhshad akamzaa Hudi alayhi salam. Hudi akamzaa Falij. Falij akamzaa Tarikhi au huyo Azara kwa jina jingine, ambaye ndio baba wa nani? Wa Ibrahim alayhi salam. Na Tarikhi akazaa watoto wawili, Haran na Ibrahim. Kwa Ibrahim atakuwa ni wangapi? Wa 10. Adam, Shith, Idrisa, Nuhu, Sam, Arfakhshad, sawa eh? Hudi, Falij, Tarikh, Ibrahim. Tupo pamoja eh? Falij. Ni uzuri kusoma historia jamani eh? Na Ibrahima alikuwa na ndugu yake ni Harani eh? Huku kwa Harani akazaliwa Lut alayhi salam. Ibrahima ye akazaa watatu, Ismail, Ishaka na Madian. Madian. Huku kwa Madian akatoka Shuaibu. Tupo? Akatoka nani? Shuaibu. Kwa Ishaq akapata wawili, kampata Yakub na Is. Yakub na Is. Isi akatoka Ayubu kwa Is. Isi kamzaa Ayuba, Ayuba akamzaa Dhulkifli. Tuko pamoja? Huku mlolongo ukaishia hapo. Kwa Yakub huku wakatoka wengi 11, lakini ambao walizaa wakaendesha ni Yahudha, Yusuf, Binyamin na Lawi. Hawa ni miongoni mwa watoto wa Yakub ambao kwa Lawi akapatikana Kahadi kwa Lawi, na Kahadi akazaa Harun na Musa. Harun akazaa Aliyaazir, Yaazir akamleta Ilyas. Twaelewana? Tukirudi kwa Yakubu pale kwenye Binyamin, Binyamini akamzaa Yunus. Tupo eh? Kule kule kwa Yakubu kwenye Yusuf akampata Efraim. Efraim akazaa wawili, Alyasaa na Nun. Nuni akamzaa Yusha. Kwenye Yahudha akazaliwa Daudi. Daudi akamzaa Suleiman. Suleimani alizaa wawili Rahibam na Rahiam.
Huyu Raham akamzaa Zakaria na Zakaria akamzaa Yahya. Tupo kwa Rahbaan akazaliwa Imran na Imrani akamzaa Maryam, Maryam akamzaa Isa alayhi salam. Tupo pamoja eh? Hiyo ni historia tu ya nasabu kwa haraka haraka. Kwa hiyo Ibrahim nakuta katika uzao wake yeye kuna mitume wengi sana, ndio maana akaitwa Abul Bashar. Na kule kwa Ibrahima kule kwenye Ismail, Ismaili kule ndio anashuka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ukoo ule. Mkiitaka nasabu mkaitafute wenyewe pale, nimeshakurahisisheni mpaka hapo kwa Ismail. Sasa wewe sasa kamtafute Muhammad sallama bin Abdillahi upande mpaka unamkuta Ismaili, atakuwa ushakamilisha mlolongo wote. Mbona mnacheka jamani? Ni shida au si shida? Kwa hiyo idh qala Ibrahimu li abihi, wakumbushe Muhammad aliposema Ibrahimu kumwambia baba yake Azar, nasemekana au tunasema alikuwa ni ami yake eh? Alimwambia hivi, atattakhidhu asnaman aliha, hivi baba unachukua sanamu walifanya Mungu ndo waliabudia? Atattakhidhu asnaman aliha, hivi unalifanya sanamu ndo la kuabudiwa, unaabudu sanamu? Inni araka, hakika mimi nakuona wewe baba, wakaumaka, na hawa watu wako hawa, na kuoneni fi dhalali mubin, katika upotevu ambao uko wazi hautaki tochi. Kama leo na kijiji kizima kinakuja kukuweka kitako wewe, yaani shekhe, ukae na baba yako, Mungu aepushe mbali eh? Awe anakwenda simu, umwambie baba, weye na wenzako wapotevu wakubwa na kuoneni, utakuwa ushavunja heshima na ushatovuka adabu, na watu wote watakuona mtu wa maajabu, na kijiji kizima kitakuja kukaa kiseme na wewe kwamba umetovuka adabu. Nenda kamuangukie mzazi wako, unamwambia mpotovu, hali mpotovu kweli. Ibrahima ndo akamwambia baba yake hivyo, atakhidhu asnaman aliha, hivi unachukua sanamu ndo unalifanya la kuabudiwa? Inni araka, hakika mimi nakuona we baba, wakaumaka, na watu wako, fi dhalalin mubin, yani muko kwenye upotevu ambao uko wazi wala hautaki tochi. Wadhkur ayuha rasul, hebu kumbuka na wakumbushe ewe mtume, hina qala Ibrahimu li abihi almushrik, pale aliposema Ibrahima kumwambia baba yake kafiri Azara akiitwa ya abat, akamwambia baba we, atajalu lasnama aliha, hivi unalifanya sanamu ndio la kuabudiwa? Taabuduha min dunillah, unaliabudu kinyume cha Allah. Inni araka wa qaumaka, mimi na kuona wewe na watu wako, alladhina yaabuduna lasnama alauthana, hawa ambao waabudia masanamu, na kuoneni fi dhalalin bayin, muko katika upotevu ulio wazi, wa hiratin an tariqi alhaqi, na mmechanganyikiwa kutokuijua njia iliyokuwa ya haki. Bisababi ibadatikum ghairullah, kwa kule kuabudu kwenu kinyume na Allah. Fahuwa subhanahu almabudu bihaqi, kwa sababu Allah aliyetakasika yeye ndiyo muabudiwa wa haki, wa ghairuhu maabudun batilu, na asiyekuwa yeye hao wote ni waabudiwa waliokuwa wabatili. Tunakwenda wakadhalika nuri Ibrahima, kama ambavyo Ibrahima tulimuonyesha kuweza kujua baba yake na watu wake kwamba wamo kwenye upotevu, kama ambavyo tulimjuilisha hilo, basi kadhalika nuri Ibrahima, vile vile tulimuonyesha Ibrahima malakuti samawati wal ardhi, ufalme wa mbinguni na wa ardhini. Siku moja pia, riwaya haiko vizuri sana lakini ipo, imesimliwa ruya kwamba anna Ibrahima dhata yaumin kharaja ila sakhara, Ibrahima siku moja alitoka akaenda jangwani, Allah akamfunulia mbingu mpaka arshi yake, akawa anaona uso na macho yani, na vilivyoko huko vyote akawa anaviona. Lengo la kuonyeshwa ni kwamba aweze kuhojiana vizuri na hawa makafiri ambao wanampa shida, kwa sababu kwa kila kitu kaona ilivyo ufalme wa Allah, malakuti samawati, ufalme wote wa mbinguni kafunguliwa, kaona.
Wal ardhi, na pia akafunguliwa akaona mpaka ardhi ya saba vilivyomo na ufalme uliomo, yasemekana alionyeshwa. Ndio Allah akasema wakadhalika nuri Ibrahim, kama ambavyo tulimuonyesha akajua upotevu wa baba yake, basi vile vile nuri Ibrahim, tulimuonyesha Ibrahima malakuta samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na ardhini, waliyakuna minal muqinina, ili awe ni mwenye kuyakinisha, kwa sababu anajua, si kwamba hajui kwamba ufalme mkubwa wa Allah, lakini kuna tofauti kujua kupitia akili na elimu na kujua kwa kuona kabisa. Ndio kama kule nyuma yeye Nabii Ibrahima alipotaka kuonyeshwa jinsi gani Allah anafufua, akamwambia Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, hebu nionyeshe unafufuaje. Akamwambia alam tu'min, kwani wewe uamini? Akamwambia hapana, naamini sana, lakini nataka liyatma'inna qalbi, kwa sababu kitu unapokuwa wakijua alafu na kukiona kabisa moyo unatulia. Kwa hiyo alionyeshwa hayo aliyoonyeshwa, waliyakuna minal muqinin, ili awe miongoni mwa wenye kuyakinisha. Wa kama arainahu dhalala abihi wa qaumihi, na kama ambavyo Ibrahim akaonyeshwa upotovu wa baba yake na watu wake, nurihi malaka mulka samawati, tukamuonyesha ufalme wa mbinguni, wal ardhi ardhini, alwasa, uliokuwa mkubwa. Lengo nini? Liyastadilla bidhalika, ili apate dalili kwa hayo, almulka alwasia, kwa ufalme uliokuwa mkubwa, ala wahdaniyati llahi, apate dalili ya kuona upweke wa Allah, wastihqaqihi alibada, na kwamba Allah ndiye anayestahiki kuabudiwa wahdahu, peke yake. Liyakuna min almuqinina bi anna Allah, ili awe ni mwenye yakini ya kwamba Allah wahidun la sharika la, ni mmoja na hana mshirika, wa annahu qadirun ala kulli shay, na ahakikishe kwamba Allah aweza kila kitu, ashindi. Falamma janna alayhi al-lailu, wakati ulipoingia usiku, raa kaukaba, Ibrahima akaiona nyota kwa maana ya sayari. Kuna kauli mbili. Kauli moja inasemekana aliiona kaukab inaitwa Zuhra. Wazungu tukisema Zuhra muona isishiriki eh? Haya basi tunatoka Venus. Hapo hatushirikishi Mungu eh? Si tutaja kizungu, tatizo kutaja Kiarabu tu. Taja Kiarabu unakuwa mshirikina, si ndio? Zuhra inaitwa Venus. Hizi ni katika sayari. Ni katika sayari ambayo yang'ara sana kuliko sayari yoyote. Sasa Ibrahima katika kuwachuma na kuwavuta watu wake ili awaingize katika imani iliyokuwa sahihi, akaamua kuenda nao, naye akajifanya kama anaamini yale wanayoamini wao. Alipoiona hiyo Zuhra, hapo tunasema ni Venus. Kuna kauli nyingine inasemekana aliona kaukab inaitwa Mushtara. Mushtara. Kuna kauli nyingine inasema aliona kaukab ya nani? Tukisema kaukab ni Kiarabu mwaita sayari. Kwa hiyo kuna kauli aliona Zuhra ambayo wazungu mwaita Venus. Kuna kauli inasema aliona Mushtara ambayo wazungu mwaita Jupiter. Lakini ukisema Kiarabu Mushtara aonekana mganga eh? Tena mtu hatakata kusikia. Maana huu mtihani ndio tulionao. Mimi huwa nashangaa sana. Yaani makafiri shekhe wametuchezesha ngoma, basi mpaka ile ngoma wameipiga weshaikata, sie twaendelea kucheza wenyewe, hali ngoma haipo tena. Makafiri walipojua aya ya Allah aliposema idh qala rabbuka almalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kupeleka katika ardhi khalifa. Khalifa maana ni kiongozi wa kuiongoza dunia. Tuko pamoja eh? Walipolijua hili kwamba kumbe ni Muislamu ndio anayeletwa hapa kuja kuongoza dunia, wakaona tufanyeje ili hawa siye viongozi, basi watupigie baadhi ya ngoma ili tucheze. Miongoni mwa ngoma zotuchezea ni hizi. Huwezi kuwa kiongozi wakati hauna elimu. Huyo Nabii Adam salama kwa kuwa kaletwa ili awe khalifa, Basi Allah jambo la kwanza aliomba sema wa'allama Adama al-asma, kwa kuwa atakuwa khalifa basi alimpa elimu. Wa'allama Adama al-asma kullaha. Huwezi kuwa khalifa wakati elimu hauna. Kwa hiyo alipewa elimu ya majina ya vitu vyote na matumizi yake, ndio maana akaweza kuwa khalifa. Kwa kulijua hili makafiri, si hatulijui, wakasema watu tuwafanyaje ili wasiwe makhalifa? Tuwapoteze kwenye elimu. Basi wakatupigia nyimbo. Nyimbo ya kwanza ndio hiyo Sheikh. Miongoni mwa hizo nyimbo moja hiyo, nujumu, elimu ya nujumu kufuru. Tupo eh? Elimu ya nujumu nini? Kufuru. Lakini utamshangaa huyo anayesema kufuru eh? Ni kufuru kwa Kiarabu. Kiarabu. Kama utakaa naye kwenye kitabu mwambie sijui Shemsi, sijui Zuhra, sijui Ataridi, sijui. Waona yule mganga nini yule, si ndio? Lakini maskulini wasoma, lakini hawasomi kwa majina, ndo zile zile Jupiter, Saturn, sijui nini, tupo eh? Kule anazisoma wala hakimbii kusoma tena, akishafahamu anajisifu kwambia astronomy. Kule anaitwa nani? Astronomy. Jina halioni si baya, linakuwa zuri eh? Lakini huku anaitwa nani? Alfalaki. Huku unaona huku kuna aibu eh? Yule aliyesoma ile elimu wazungu waita astronomy, huku kwenye Kiarabu waita ilmu alfalaki, na aliyesoma elimu aitwa falaki. Twaelewana vizuri? Sasa wewe ukisomeshwa kwa upande huu hutaki, wasema sende kufundishwa kupiga ramli. Lakini ukiwa mwalimu kavaa tai na moka akatiririka kwenye ubao, Earth, Jupiter, Saturn, shekhe na maswali mengi wauliza tena wasogea hivi. Kwa hiyo huku si hatusomi ili tusijue, manake dunia tusijue, kwa hiyo waisoma wao. Sasa sisi inabidi tusomeshwe nao, wakati sisi tulikuwa wao ndo tuwasomeshe, kwa sababu sisi Waislamu ndo tumeletwa kuwa khalifa. Lakini wao wanakwenda, utasikia wamekwenda mpaka sayari ya ngapi? Karibuni nilisikia sijui kama ni Marekani wanataka kutengeneza sijui mji sijui wakaishi huko juu huko, sijui kwenye sayari gani huko. Mshawahi kusikia eh? Sasa unafikiri wanaweza kwenda kwenda, tuna maana wanajua hiyo elimu na wanajua wapi wapite na wapi waweza kuishi na wapi hapafai kuishiwa. Wewe huko ukitaka kusoma sema she nini ya mambo ya mirihi yako huko huko, sijui Zohali Mushtara huko huko. Na ukizungumza kesho kutwa Ijumaa, hutuba ya Ijumaa itakuwa ya kwako. Ili tuwe wajinga tusijue, halafu tuwafuate wao watusomeshe kwa lugha zao. Wakitusomesha kwa lugha zao, basi sie hatuoni shida. Na aliyekushasoma astronomy akikaa kwenye runinga la television anakwambia leo sijui tarehe ngapi sijui ngapi, kapiga tai kwa sababu hana kanzu eh? Kapiga tai na moka, anakuambia leo tarehe ngapi sijui ngapi ngapi sijui mwezi ngapi sijui nini nini, mikoa Zanzibar sijui wapi kutakuwa na jua kidogo na mvua za pale na pale, au sio? Mpaka vumbi barabarani, kwambia kutakuwa na vumbi barabarani kidogo, si ndio? Sijui bahari itakuwaje, wimbi la bahari litakuwaje, mpaka urefu wa wimbi akwambia. Tunaelewana? Akwambia tarehe fulani jua litapatwa na litapatwa kwa katika saizi gani. Ndiyo elimu ya astronomy huko inaitwa falaki. Lakini akikaa yule bwana mkubwa pale, wala wewe hukimbii, wamtizama tena bwana mtabiri wa hali ya kasema, kumbe kasoma falaki nujumu. Engekaa pale mtu kavaa kanzu mbovu mbovu kama ya kwangu, akasema jamani, leo tarehe ngapi tarehe ngapi, kwa sababu kuna mushtara mirihi nini sijui zuhura utakuwa hivi. She utafunga na utavunjilia mbali TV lako. Tatizo ni nini? Hebu tuulizane Waislamu, tatizo letu nini? Tumeshashibishwa hizo nini? Kwa sisi tuwe hatuna baadhi ya elimu hata kuziendea twaogopa. Lakini huwa si kwamba hatuziendei hivyo, twaziendea lakini kwa utaratibu mwingine, si wa kwetu tena. Kwa utaratibu ule, maana lazima tupite kwao wao, watufundishe kupitia wao, watuingizie na ya kwao.
Haya, Ibrahim alipoona kaukaba ya Venus au Jupiter, ni kaukaba ambazo zinang'ara sana hizo, ulipoingia usiku hizo, kwa kila ambaye kasoma elimu hiyo, tuseme hii majina yalikuwa hayakeri ya astronomy, sisemi huku falaki. Kwa kila aliyesoma hiyo elimu ya astronomy, basi time hizi akitoka hapo nje akiangalia atakwambia ile Jupiter, ile nini, ile ni Earth, ile nini, atakwambia zaonyesha. Na Venus iko katika wingu wa tatu, hiyo ambao waita Zuhra. Lakini unaona usiku ukiwa wajua waito moja moja, utasema ile fulani, ile fulani. Zinakuwa zinang'ara zaidi kuliko nyota. Nyota zina mng'aro wake na zile zina mng'aro wake wa zaidi. Mie nawe hatutofautishi, lakini wenyewe wanajua kutofautisha, pamoja kwamba zinang'ara, lakini hizi zang'ara zaidi. Kwa hiyo Ibrahim alipoiona hiyo Jupiter, sijui ndio sio Venus, akasema ngoja niwacheze na akili za wao, si wanaabudia vitu, na akajifanya kama kwamba ni mtu wa kuabudia vitu, akaambia mie Mola wangu yule pale wanavong'ara yule. Lakini si kwamba kweli yeye imani yake kwamba ile Venus ndio Mungu wake, la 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 la. Anajaribu kucheza na akili zao kwamba hebu twende, ajua kwamba ile asubuhi haionekani. Asubuhi ikipotea mimi naambia Mungu kapotea, sitaki. Yote anawavuta ili nao wafikirie kwamba mbona mwabudia vitu ambavyo havina maana yoyote. Kwa falamma raa kaukaba falamma janna alayhi lailu, ulipoingia kwake usiku, raa kaukaba, akaona hiyo nyota, twaita nyota sayari. Kala, alipoona hiyo nyota akasema hadha rabbi, huyu mie ndiyo Mola wangu. Yani ile nyota awambia mie bwana, huyu ndio Mola wangu huyu. Falamma afala, ilipozama, kwa maana kulipokucha, qala, akasema la uhibbul afilina, mie Mungu ambaye anazamazama kuna wakati kumbe hayupo, hanfai, simpendi, kwa maana naachana na Mungu huyu. La uhibbul afilin, siwapendi waungu ambao wanapotea potea. Usiku namuona yupo, ina maana nikiwa na shida naye nitamwambia jambo langu atansikia. Sasa hivi nampata wapi? La uhibbul afilin, ambia mimi sipendi wale wanaozamazama wale. Waungu basi, kwa maana kaairi Mungu huyo amtaki tena. Fahina adlama alaihi lailu, wakati ulipoingia usiku, raa kaukaba, aliona kaukab, fakala, akasema hadha rabbi, huyu ndio mola wangu. Falamma ghaba alkaukab, ilipozama ile nyota, kala, akasema la uhibbu man yughibe, simpendi Mungu apoteaye. Lianna alilaha alhaqu, kwa sababu muabudiwa wa haki, hadhirun la yaghib, yupo siku zote na hapotei, hazami, wala yaghib. Falamma raa alqamara, ulipoingia usiku akaona mwezi, bazighan, umechomoza vizuri sana. Kala, akawambia sasa huyu mzuri, hadha rabbi, huyu ndiyo mola wangu, yule basi yule, sasa nachukua huyu. Hadha rabbi, huyu mola wangu huyu. Falamma afala, ulipozama mwezi nao, kala, akasema la in lam yahdini rabbi, kama hataniongoza mola wangu la kujua nani mola wangu, la akunanna min alqaumi dhalina, nitakuwa miongoni mwa watu waliopotea. Nahitaji kuongozwa na mola wangu. Hawa waungu mbona wanapotea potea? Falamma raa alqamara bazigha, alipouona mwezi umechomoza, kala hadha rabbi, akasema huyu ndio mola wangu. Falamma afala, alipozama mwezi, kala, akasema la in lam yahdini rabbi, ikiwa hata niongoza mola wangu, la akunanna min alqaumi dhalina, nitakuwa miongoni mwa watu waliopotea. Wa hina raa alqamara talian, alipoona mwezi umechomoza, qala hadha rabbi, akasema huyu ni mola wangu. Falamma ghaba qala, alipozama mwezi akasema la in lam yuwaffiqni la, kama hakuniwafikisha Allah litauhidi, katika kumpwekesha yeye, Wa ibadati, na kumwabudu wahda peke yake, la akunanna min alqaumi albaidina, nitakuwa miongoni mwa watu ambao wako mbali sana, an dinihi, na dini yake ile alhaki ya haki. Falamma raa shamsa, kulipokucha alipoliona jua, bazighatan, limechomoza, kala akasema, hadha rabbi, huyu mola wangu, hadha akbar, huyu mkubwa zaidi huyu kuliko yule wa jana, huyu mola wangu sasa. Falamma raa shamsa bazigha, alipoliona jua limechomoza, kala hadha rabbi, akasema huyu ndio mola wangu, hadha akbar, huyu ni mkubwa. Falamma afalat, lilipozama jua jioni, kala akasema, ya qaumi, nyi watu wangu sikilizeni, inni bari'un mimma tushrikun, mimi bwana akawachania sasa Inni bari'u, mimi najitoa, niko mbali kabisa, mimma tushrikuna, na yote mnamshirikisha Allah, siko pamoja na nyinyi. Falamma raa shamsa bazigha, wakati alipoliona jua limechomoza, kala hadha rabbi, akasema huyu ndio mola wangu, hadha akbar, huyu ni mkubwa zaidi. Falamma afalat, lilipozama jua, kala akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, inni bariun, mimi niko mbali, najitoa kabisa, mimma tushrikuna, na yale ambayo mnamshirikisha nayo Allah. Wa hina raa shamsa tali'a, na wakati alipoona jua limechomoza, kala hadha tali'i rabbi, akasema huyu aliyochomoza sasa hivi ndio mola wangu. Hadha tali'u akbar, huyu alichomoza sasa hivi ni mkubwa, minal kaukabi, kuliko ile nyota, wa minal qamari, na kuliko mwezi. Falamma ghabat, lilipozama, kala akasema, ya qaumi, nyi watu wangu, inni bari'un mimma tushrikun, mimi najitenga na yote mnomshirikisha nao Allah, ma Allah, pamoja na Allah. Walamma tabarraa mimma ya'budun, wakati Ibrahima alipojitenga na yale wanayoabudia, min duni la, kinyume cha Allah, kaannahum saaluhu, kama kwamba aliwauliza, ma taabudu idhan, kamba sanyie mwaabudu nini sasa? Maana hawa waungu wote kumbe wanakuwa saa nyingine hawapo. Akamba aliwauliza nini munaabudu sasa nyie? Fakala, akasema, inni wajhatu wajhia, mimi naelekeza dhati yangu au uso wangu. Inni wajhatu wajhia, hakika mimi naelekeza dhati yangu au uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye fatara samawati wal ardha, aliyeumba mbingu na ardhi, hanifan, hali ya kuachana na ibada zote za kishirikina, wama ana minal mushrikina, wala mimi si miongoni mwa wenye kumshirikisha Allah. Inni wajhatu wajhia, hakika mimi naelekeza uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye fatara samawati wal ardha, aliyeumba mbingu na ardhi, hanifan, hali ya kuachana na ibada zote za kipotovu, wama ana minal mushrikina, na mimi sikuwa katika mshirikina. Inni akhlastu dini, mimi naitakasa dini yangu, lilladhi khalaqa samawati wal ardh, kumtakasia yule aliyeumba mbingu na ardhi. Ala ghairi mithalin sabiq, tena ameumba pasi na mfano ambao aliiga ulipita huko nyuma. Mailan ani shirki, nikiachana mbali na ushirikina. Ila tauhidi, mie naingia kwenye kumpwekesha Allah, tena tauhidi iliyokuwa alkhalis, iliyotakasika. Walastu min almushrikina, na si mimi si katika washirikina, alladhina yaabuduna mahu ghairahu, ambao wanamuabudu Allah pamoja na vitu vingine, mimi si katika hao. Wahajjahu qaumuhu, wakahasimiana, wakahojiana, wakajadiliana. Wahajahu qaumuhu, wakahojiana na yeye watu wake, yani watu wa Ibrahima wakafanya mjadala na Ibrahim, kuhojiana naye kuhusiana na Mola wake. Qala, Ibrahima akasema, atuhajuni fillah, hivi nyinyi mnashindana na kuhojiana na mimi kuhusiana na Allah, wakati hadani, na wakati yeye ameniongoza. Wala akhafu ma tushrikuna bihi, maana walimtishia akamwambia Ibrahimu, watukana waungu watakuzuru hawa. Akaambia wala akhafu, mimi siogopi ya waungu wenu, kama wanazuru waache wanizuru tu tuone.
Wahajahu qaumu, wakahojiana naye watu wake kwa kumwambia Ibrahima, usitakane waungu watakuja kukudhuru. Kala Ibrahima akamwambia, tuhajuni, hivi mnahojiana nami fillahi, kuhusiana na Allah, wakad hadani, wakati Allah mimi ameshaniongoza njia iliyokuwa sawa, na hawa waungu wenu kama wanadhuru mie, wala akhafu ma tushrikuna bihi, siogopi kuwaogopa hao mnaonishirikisha nao, illa isipokuwa an yashaa rabbi, atakapotaka Mola wangu shay'a, jambo lolote. Allah yeye akitaka kudhuru ndio anadhuru, lakini sio hao wa kwenu. Wasi'a rabbi kulla shay ilma, amekienea Rabbi Mola wangu kila kitu kukijua. Wasi'a rabbi, amekienea Mola wangu kulla shay'i, kila kitu kakienea ilma kukijua, yani akijua vile kilivyo kila kitu. Afala tatadhakkarun, hivi nyinyi hamkumbuki? Wahajahu qaumuhu, wakahojiana nao watu wake. Kala, akawambia, atuhajuni fillah, hivi mnahojiana na mimi kuhusiana na Allah? Wakad hadani, wakati Allah mimi ameshanielekeza na kuniongoza njia nzuri. Wala akhafu ma tushrikuna bi, na siogopi chochote hao waungu wenu mnaomshirikisha nao Mwenyezi Mungu. Illa mi hakuna atakalofika isipokuwa an yashaa rabbi, atake Mola wangu sha jambo la kunifika ndo litanifika. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, amekienea Mola wangu kila kitu kukijua. Afala tatadhakkarun, hivi hamkumbuki? Wa khasamahu qaumuhu almushrikuna, wakahasimiana naye wakajadiliana naye watu wake katika makafiri, fi tauhidi llahi subhanahu, kuhusiana na suala la kumpwekesha Allah aliyetakasika. Wa khaufuhu min asnamihim, na kutokana na kuhofia kwake kutokana na masanamu yao. Faqala lahum Ibrahima, akawambia atukhasimunani, hivi mnagombana na mimi fi tauhidillah, kuhusiana na kumpwekesha Allah, wa ifradihi, na kumweka peke yake, bil ibada, kumpwekesha katika ibada. Wakad wafakani rabbi ilaihi, na wakati Allah ameniwafikisha kwenda kwake katika kumpwekesha. Walastu akhafu min asnamikum, na siogopi sanamu zenu. Fa innaha la tamliku dharran, kwa sababu sanamu zenu hazimiliki madhara, fatadhuruni, vikaweza kunidhuru, hawana uwezo huo. Wala nafa fatanfauni, wala hawajamiliki manufaa kama wataninufaisha. Illa an yasha Allah, kunufaika na kudhurika ila atake Allah mwenyewe. Fama sha Allahu kainu, analolitaka Allah ndo linakuwa. Wama ilmi llahi kulli shay, na pamoja na ujuzi wa Allah upo katika kila kitu. Fala yakhfa alayhi shay, hapafichikani kwa Allah chochote. Fil ardhi wala fi sama, si ardhini wala si mbinguni. Afala tatadhakkarun, hivi hamkumbuki? Ya qaumi, nyewe watu wangu, ma antum alayhi min alkufri billah, hicho mlicho nacho nyinyi katika kumkufuru Allah, wa shirki bi, na kumshirikisha. Fatuminun billahi, kwa nini hamumwamini Allah wahdahu peke yake? Hamkumbuki kweli? Na wa kaifa akhaf, Ibrahim akamwambia, na nitaogopaje? Ma ashraktum, nitaviogopaje hivyo mnavyomshirikisha navyo Allah. Wala takhafuna, na nyewe wenyewe hata hamuogopi. Annakum ashraktum billahi, ya kwamba nyewe mwamshirikisha Mungu. Nyewe mwamshirikisha Mungu hamuogopi, mwamkufuru mtakavyo, nyewe hamuogopi. Mimi niogope vinyankera vyenu? Mimi nitaogopaje waungu wenu wakati nyie wa Allah wa kweli kweli mwamkufuru na mwamshirikisha, hamuogopi? Wa kaifa akhafu, nitaogopaje ma ashraktum, kuwaogopa mnawashirikisha. Wala takhafuna annakum, wala wenyewe hamuogopi ya kwamba nyinyi ashraktum billah, ya kwamba mnamshirikisha Allah, maana mambo ambayo lam yunazzil bihi, ambayo hajateremsha kwa mambo hayo, alaikum, juu yenu, sultana, hajateremsha dalili yote inayoonyesha kwamba hao ni waungu wafaa kuabudiwa. Fa ayul fariqaini ahakum bil amni, na kuulizeni ikiwa nyinyi yule Allah wa haki hamumuogopi, mimi mwanitishia amani, watakuzuru nzuru na masanamu kweli? Fa ayul fariqaini ahaqqu bil amni, ni lipi katika makundi mawili la kwangu mimi au nyinyi ambao wanastahiki kuwa kwenye amani? Ni mimi ambaye namuabudu Allah na kumpwekesha Allah, au ni nyinyi ambao mwamshirikisha Allah? Wanaostahiki kuwa kwenye amani ni nani?
Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni, ni lipi katika makundi mawili hayo yanayostahiki kupata amani? In kuntum ta'lamuna, ikiwa kweli mwajua. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, nitaogopaje hayo mnamshirikisha nayo Allah? Wala takhafuna, na nyinyi wenyewe hamuogopi, annakum ashraktum billah, ya kwamba mnamshirikisha Allah, ma lam yunazil bihi, katika mambo ambayo hajateremsha kwa mambo hayo Allah alaikum, kukuteremshieni nyinyi sultana, hakuna dalili aliyokuleteni kwamba yanaonyesha kwamba hao ni waungu. Fa ayul fariqaini ahqqu bil amni, sasa ni lipi katika makundi mawili linalostahiki kupata amani? In kuntum ta'lamuna, ikiwa kweli nyinyi mnajua. Wa kaifa yaka'u minni khawf, itapatikanaje kwangu hofu? Lima taabuduna min dunillah, kuogopa hayo mnaoyaabudu kinyume cha Allah, min authani, katika masanamu. Wala yakau minkum antum, wala hakutokei hakupatikani kwenu hofu yoyote, lishirkikum billah, kwa kumshirikisha kwenu Allah. Hina ashraktum ma'ahu, pale mlipomshirikisha pamoja na Allah, ma khalaqahu, na vile alivyoviumba mwenyewe, duna burhanin lakum, tena mukavishirikisha vitu hivyo pasi na dalili kwenu, hoja iliyokuja, ala dhalika, juu ya hayo. Fa ayul aljamaaini, ni lipi katika makundi mawili, jamul muwahidina, kundi la wale waliompwekesha Allah, wa jamul mushrikina, na kundi la makafiri, aula bil amni wassalama, linalostahiki kuwa na amani na usalama ni lipi? In kuntum ta'lamuna, ikiwa nyinyi mwajua, aulahuma, lililokuwa bora lao, fattabi'uhu wa awwaluhuma, basi fuateni Allah na mumweke yeye ndio wa mwanzo. Duna raibi, tena pasiwe na shaka, huwa jamul mu'minina, kwa kweli kundi ambalo linastahiki kuwa na amani na usalama ni kundi la waumini almuwahidina, ambalo lenye kumpwekesha Allah. Miongoni mwa faida anasema aya hizi istidlalu ala rububiyati, zinaonyeshia dalili ya tauhidi ya rububia, yani ya vitendo vya Allah kwa waja wake, binadhri fil makhluqati, kwa kuangalia tu viumbe vyake. Hiyo ni minhajin Qur'ani, ni utaratibu wa Qur'ani umeonyeshea hayo kwamba wewe ukiangalia viumbe vya Allah unapata dalili ya kwamba Allah yupo na ni mmoja peke yake. Lakini pia dalailu al-aqliya, hata dalili za akili sariha nazo zinaeka wazi, tusilu ila rububiyati llah, pia nazo zitakufikisha kuweza kujua upweke wa Allah katika matendo yake. Naam, alladhina amanu, wanaostahiki kuwa kwenye amani ni wale ambao walioamini. Alladhina amanu, wale ambao walioamini, walam yalbisu imanahum, na wakawa hawakuchanganya na imani zao, bidhulmin, na shirki. Adhulma huna ashirku, tuliwahi kusema huko nyuma kwamba dhulma, shirki ni dhulma pia eh? Kule yule nani Imrani kama sikosei, alimwambia mwanawe, ya bunayya la tushriku billah inna shirka la dhulumun adhim, simshirikishe Allah, maana shirki ni dhulma, tena katika dhulma ni dhulma kubwa sana, kwa sababu dhulma hiyo unamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, haki yake waipeleka kwa kiumbe chake. Kwa nasema alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmi, na wakawa hawakuchanganya imani yao na shirki yoyote. Imekuja bidhulmi kwa nakira, manake shirki ya aina yoyote. Ulaika lahumul amnu, hao ndio wanastahiki kuwa na amani, wa hum muhtaduna, na hao ndio walioongoka. Alladhina amanu billah, wale waliomuamini Allah, wattabau ma sharaa, na wakafuata kile alichokiweka sheria Allah, walam yukhlitu imanahum bishirki, na wakawa hawakuchanganya imani zao na shirki. Lahumul amnu wassalama, wao ndio wanastahili kuwa na amani na salama, wahdahu, peke yao, duna ghairim, si wengineo. Wahum muwafikuna, na wao ndio watakaowafikishwa. Wafakahum rabbuhum, atawawafikisha mola wao, litariki lhidaya, ndio aliwafikisha katika njia yenye hidaya na uongofu. Wa tilka hujjatuna, hizo ndiyo hoja zetu, kuanzia toka alipokuwa anaona mwezi anamwambia, anaambia Mola wangu yule, alafu anakataa, Jua sijua asema, alafu anakataa. Mwisho anakuja kuambia Allah ni upi, najitenga na waungu wenu. Halafu anawauliza ni kundi gani katika sisi na nyinyi linalostahili kuwa kwenye amani? Anasema watilka hujjatuna, hizo ndiyo hoja zetu, atainaha Ibrahima, tulimpa Ibrahima, ala qaumihi, dhidi ya watu wake, apate kujadili yao vizuri. Narfa'u darajati man nasha, tunawanyanyua daraja nyingi tu watakao. Inna rabbaka hakimun alim, hakika Mola wako ni mwenye hekima na ni mjuzi. Watilka hujjatuna, hizo ndiyo hoja zetu, ataina Ibrahim, tulizompa Ibrahima, ala qaumi, dhidi ya watu wake. Narfa'u darajati man nasha, tunawanyanyua daraja nyingi tu watakao. Inna rabbaka hakimun, lakini Mola wako ni mwenye hekima, anajua amnyanyue mtu kwa hikma, na tena alim, anajua ni mwenye elimu, ajua nani afae kunyanyuliwa daraja. Wa tilka hujjatun, nasema hiyo ni hoja. Wa hiya qawluhu, na hoja yenyewe ni kauli yake, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni, ni yapi katika makundi mawili yanayostahiki kuwa na amani? Ndio hoja yenyewe. Allati ghalaba Ibrahima biha, ambayo Ibrahima alishinda kwa hiyo, kaumahu, kuwashinda watu wake, hata inkataat hujjatu, mpaka hoja zao zikakatika hapo. Hiya hujjatuna, ni ile hoja zetu, wafaknahu, tulizomuwafikinisha nazo, limuhajati qaumu, kwa ajili ya kuhojiana na watu wake, biha, kwa hoja hizo. Wa atainahu iyaha, na tukampa Ibrahima hoja hizo. Narfa'u man nasha'u, tunawanyanyua tu watakao, min ibadina, katika waja zetu, maratiban fi dunya, daraja nyingi duniani, wal akhira, na akhira. Inna rabbaka ayuha rasul, hakika Mola wako ewe mtume, hakimun fi khalqihi, ni mwenye hekima kwa waja wake, wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake mambo, alimun biibadihi, lakini anawajua vizuri waja wake. Wa wahabna lahu Ishaq, tukampa Ibrahima, tukampa mtoto aitwa Ishaq. Wa Yaquba, pia tukampa mjukuu aitwa Yaquba. Hapa isije ikadhaniwa kwamba mtoto wa mwanzo ni Ishaka, eh? Hapana, mtoto wa mwanzo ni Ismail. Ismail kazaliwa Nabii Ibrahima kama sijasahau ana miaka 86 kama hivi. Isaka kazaliwa Ibrahima ana miaka 90 na kadhaa, shasahau, lakini ni hivyo, mtoto wa mwanzo ni Ismail. Wa wahabna lahu Ishaq, tukampa mtoto aitwa Ishaq. Wa Yaquba, huyu Yaquba si mwanawe, lakini kisheria mwanae ni mjukuu, kazaliwa na Ishaka, eh? Ishaka bin Yaqub. Ishaka babake ni Yakubu, eh? Lakini kisheria mjukuu anakuwa ni mwanao. Na hata tuchukulie mfano kama ni urithi tupo, eh? Akiwa mtoto mtu amezaa mtoto mfano mmoja wa kiume, mfano yule mtoto wake akazaa mtoto, halafu yule mtoto kwa maana ya mtoto wa huyu baba akafa, huyu mtoto ambaye ni mjukuu wa marehemu akiwa baba huyu anachukua nafasi ya nani? Ya baba yake, kwa sababu naye anahesabika kuwa ni mtoto. Kile ambacho alikuwa kikirithi baba yake ndicho atachokirithi yeye. Tuko pamoja, eh? Kwa hiyo mjukuu anaitwa mtoto naye vile vile, pamoja na kwamba ukiona sijui kisheria kikawaida utakuta mtu anamtania mjukuu wake, si ndio mtani? Tena kama ni mwanamke, hey, chuma changu hey, lakini huwezi kukioa kile chuma. Huo ni utani wa kikawaida tu, eh? Unaona mtani wangu huwezi kumuoa, yule ni mwanao, ana sheria ya hukumu ya mwanao kama sheria zote, ila tu kikawaida ndio unaruhusa ndo mjukuu atania, lakini usiona kutania tania naye anakuja babu tizame vile, usije ukaona kama ni mwanao, anashika hukumu ya mtoto. Wa wahabna lahu Ishaka, tulimpa Ibrahima Ishaka, wa Yaquba, na tukampa mjukuu pia aitwa Yaqub. Kullan hadaina, wote tuliwaongoa hawa. Wa Nuhan hadaina, na Nuhu tulimuongoa pia. Wa min qablu, ndio, eh? Wa Nuhan hadaina, na Nuhu pia tulimuongoa. Min qabl, tulimuongoa toke huko nyuma, maana Nuhu tulisoma hapa yuko nyuma zaidi, eh? Wa min dhurriyatihi, na miongoni mwa kizazi chake Nuhu, Dauda wa Sulaimana, Sulaimani, wa Ayuba Wa Yusufa wa Musa wa Harun, wote hawa. Wakadhalika najzi almuhsinina, hivi hivi ndivyo tutakavyowalipa wema wenye kufanya vizuri. Wahabna lahu Ishaqa, tulimpa mtoto aitwa Ishaqa, wa Yaquba, na tukampa mjukuu aitwa Yaquba aliyozaliwa na Ishaq. Kullan hadaina, wote hao tuliwaongoa. Wa Nuhan hadaina min qabl, na Nuhu tulimuongoa huko nyuma, tokea nyuma, yeye watoka nyuma huko. Wa min dhurriyatihi Dauda, na miongoni mwa kizazi chake ni Nabii Daudi, wa Sulaimana na Sulaimani, wa Ayuba na Ayuba, wa Yusufa na Yusufu, wa Musa na Musa, wa Haruna na Harun. Wa kadhalika najzi almuhsinina, hivi hivi tunawalipa wenye kufanya vizuri. Warazakna Ibrahima ibnahu Ishaq, tulimruzuku Ibrahima mwanawe Ishaka, wa hafidihi Yaqub, na mjukuu wake Yaqub. Wafakna kullan minhuma, tuliwawafikisha wote wawili hao lisirati almustaqimi, kwenye njia iliyonyooka. Wawafakna Nuha, tukamwafikisha Nuhu vile vile, min qablihim, kabla yao. Wawafakna litariki alhaqi, tukamwafikisha pia katika njia ya haki, min dhurriyati Nuhi, miongoni mwa kizazi cha Nuhu, kullan min Daudi, wote kuanzia Daudi, wabnihi Suleiman, na mwanawe Suleiman, wa Ayuba na Ayubu, wa Yusufu na Yusufu, wa Musa wa akhihi Harun, na ndugu yake Haruna alayhi salam. Wa mithlu hadha aljaza, na mfano wa malipo kama haya tuliowapa hawa, alladhi jazaina bihi alanbiya, ambao tumewalipa manabii hawa, ala ihsanim, kwa wema wao, nujazi bihi almuhsinina, basi hivi hivi ndivyo tutakavyowalipa wenye kufanya vizuri, min ghairim, katika wengine sio kwa wao, ala ihsanihim, kwa mujibu wa wema wao. Inshallah tuweke hapo inshallah, muda ishakuwa inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna juhala fa'alimna. Allahumma inna juhala fa'alimna. Allahumma inna juhala fa'alimna bi rahmatika ya arhamar rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.